Niliwaambia katika vitu ambavyo nina viko mbioni kuvifanya pia ni kutengeneza jeneza langu na ikiwezekana kutengeneza wosia. Hivi vitu viwili niliona vinaenda pamoja kwa sababu kimsingi kaburi ni nyumba ambalo ndani yake linaingia jeneza. Sasa hivi vitu viwili vinaenda pamoja. Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa ni kweli kwamba nimeshafanya oda ya jeneza na si mbali sana, nimefanya hapa hapa mjini Moshi kwa ndugu yangu kuweka pale maili 6 ambako nimechagua jeneza ninalohitaji na gharama yake kwa jumla ni shilingi milioni 3. Limekuwa milioni 3 kwa sababu unajua bidhaa yote inatofautiana bei kutokana na uzuri au imara wa bidhaa yenyewe. Sasa jeneza nayo yanatofautiana. Hata sasa hivi majeneza ya kawaida tu yanatofautiana, mingine 500,000, mingine milioni, milioni 2, liko hata la zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo mimi nimechagua ile la milioni 3. Niseme tu kwamba mimi nililiona lizuri kwa sababu muonekano wake kwanza ni mzuri. Hata hapo juu tofauti na majeneza mengine halina mbao. Ile topo ya juu au mfuniko ni kioo kuanzia mwanzo kichwani mpaka ule miguuni. Kwa hiyo ni kioo, lakini pia limewekwa marumaru nzuri sana. Limetengenezwa kitaalamu kwa kweli. Nimependezwa na hilo. Ikifika jeneza litakuwa hapa nyumbani na litakuwa sehemu ambayo limetayarishwa vizuri, na kama mnavyoona kwenye nyumba yangu mpya hiyo hapo juu nitawaonyesha kuna nyumba ambayo nimeijenga kwa ajili ya hilo jeneza. Kuna chumba kizuri kabisa kimetayarishwa kwa ajili ya kuhifadhi hilo jeneza, na kwa sababu nalo linaweza likachukua muda mrefu mpaka Mungu aamue mwenyewe kwa lini anavuna mavuno yake, nimeweka utaratibu ambao chumba hicho kitafunguliwa na mtu maalum kwa wakati maalum kwa sababu maalum pia. Sasa hivi niseme tu kwamba wakati naanza kujenga ile kaburi au wakati najenga mwaka jana, sikupata mwitikio mzuri wa familia kuanzia mke wangu na watoto. Lakini pia ilifika mahali sasa hata watoto wengine wakaogopa kabisa, wakakimbia na nyumbani. Lakini nikasema ili kaburi bahati mbaya au nzuri liko ndani ya geti la nyumba yangu. Kwa hiyo watoto wanapokuja hapa, hata wajukuu kuingia na kutoka watakutana nalo tu. Lingekuwa hata umbali wa mita 100 ungeweza kusema labda wanaweza wasiende hapa kwenye kaburi.